Hali hiyo, mfanye nini au tufanye nini? Tuwe kama wale wachungaji. Wale wachungaji, cha kwanza walihimizana kwenda Betlehemu wakayaone hayo matendo makuu yaliyotokea. Cha kwanza walihimizana kwenda aliko Yesu, Bikira Maria na Yosefu, wakaone, wakashuhudie, wakayaone waziwazi walioambiwa. Makanisa haya na groto tunazojenga havitakuwa na maana tusipohimizana kuvitumia. Tuhimizane kuja kuona hayo tunayosikia. Paroko hapa hakufanya siri, alitushirikisha ndugu zake mapadre, watawa, akasema mwenzenu huku nimemjengea mama nyumba, njoni, na mnaona wameitika kwa wingi. Hawa ndio wale wachungaji wa tukaone hayo matendo makuu aliyotenda Mungu. Tunawashukuru sana. Ujio wao unawainjilisha hata nyinyi. Yafaa kuhimizana katika maisha ya Ukristo na utume. Yafaa kuhimizana. Habari njema usifanye siri yako. Matendo makuu ya Mungu usiyafanye siri yako. Kila unapoyaweka wazi kuna uinjilishaji. Si mapadri wote wanahubiri leo hapa, lakini uwepo wao ni mahubiri kwenu. Mwingine atasikia neno langu, lakini ataguswa kwa kuzungumza, hawatakumuona tu mmoja wa mapadri au watawa au makatekista walio hapa. Matendo makuu ya Mungu yapo. Cha muhimu ni kuhimizana kwenda kuyaona hayo matendo makuu aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Wachungaji zaidi ya kuhimizana walikwenda kwa haraka. Walikwenda kwa haraka. Kama walikwenda kwa haraka, maana yake matendo makuu ya Mungu hayastahili uahirishaji. Ukisikia habari za Mungu, amka mara moja, nenda. Ukisikia unaitwa kwenye kitubio, kwa haraka nenda. Ni tendo kuu la Mungu. Unaitwa kubariki ndoa yako, ni matendo makuu ya Mungu. Timiza kwa haraka, hayaahirishwi. Wachungaji waliacha mifugo waliokuwa nayo wakaenda mara moja kwa haraka. Muda tulionao ni mdogo wa kuishi Ukristo wetu na kutenda yote mema anayotaka Mungu. Tuhimizane na kwa haraka tukijongee kiti cha rehema cha Mungu ili tumpate Roho Mtakatifu na tupate nguvu za kuishi haya maisha tulionayo, tuyaishi vizuri. Ninyi mnaelewa uzuri wa Bikira Maria, mnaelewa zawadi tuliyopewa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Mmeonja matendo makuu ya Mungu, myashuhudie. Mtakapokwenda au mtakapokwenda kusali mbele ya groto ya Bikira Maria pale, shuhudia yale ambayo Mungu amegusa maisha yako. Ndio sala zako mbele ya Mama Bikira Maria. Hata kujibu, lakini tunaambiwa atayaweka moyoni. Wakati unaofaa mbele ya Mungu atawasilisha sala zako. Shuhudia. Na ndiyo faida za hizi ishara za nje, zinatusaidia kukusanya mawazo na kuimarisha imani yetu katika kumfikiria Mungu mwenyewe aliye mmoja, aliye hai. Tutakapotumia groto hilo la Bikira Maria, ni mahali pa sala. Tukiwa pale tutatazama uzuri wake na kusema hakika Mungu ametupenda akawapa wanadamu zawadi ya mama huyu.
Mwambie mama yale ambayo unataka kumwambia, na yeye atayaweka moyoni, na Mungu atakujalia kupitia sala na maombezi yake Mama Bikira Maria. Atapokea hayo tunayoyashuhudia na kutupa baraka zake. Imani hiyo itupe nguvu ya kuishi Ukristo wetu vizuri. Mbarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.